Kabisa. Baadaye tunaweza tukampata mdhamini mwingine na akaondoka. Tumesikiliza upande wa shirikisho. Tatizo sio kuondoka, yaani walau tujue sababu za msingi za why Vodacom wanaondoka, zitusaidie kwa mdhamini mwingine tuweze kuadjust. Tunaweza tukakuta tuna matatizo madogo madogo ambayo tumeyakumbatia kwenye ligi yetu yanatupotezea wadhamini. Kwa mfano, tumekuwa na mechi ambazo zinaahirishwa. If do you think mdhamini anafurahia kwenye mechi ambayo ameinvest? Leo hii tunazungumza sababu ambayo imetajwa hapa na bodi ya ligi ni kwamba mdhamini anapata hasara. Lazima tujiulize why mdhamini anapata hasara kwenye ligi ambayo kimtazamo tunaona inakuwa. So atueleze kibiashara so that wadhamini tulionao na wanaokuja tujue ni mahali gani ambako tunatakiwa kuimprove. Ligi yetu imekuwa ikilalamikiwa, baadhi ya maamuzi yamekuwa hayako fair. Wako watazamaji ambao wanakata tamaa ya kwenda uwanjani kwenda kutazama mechi yetu.
Ni kweli.
Yaani tujue sababu za msingi. Kwa mfano, ziko taarifa ambazo zinazunguka leo hii kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kwamba moja kati ya sababu ya Vodacom kuondoka ni pamoja na baadhi ya vipengele kwenye mkataba kukiukwa, kutoheshimiwa.
Au kutoheshimiwa.
Kipengele ambacho kinazungumzwa ni kwamba makubaliano ya awali ya mkataba na Vodacom yanazungumza kwamba hata malipo ya ligi kuu yanapaswa yafanyike kwa njia ya M-Pesa.
Kitu ambacho hakifai.
Sasa mimi na wewe hatukuwepo kwenye hayo makubaliano. Mkataba uliingia baina ya Vodacom na TFF.
Ndio.
Taarifa kama hizi zinapoendelea kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii na hakuna mtu wa ama kuzithibitisha au kuzikanusha, na kwa sababu ndio taarifa yenyewe inayotembea, watu wataichukua hii.
Ndio.
So is that true? Ndio maana nikasema iko haja ya kupata maelezo kutoka Vodacom ili tujifunze, hata kama anakuja mdhamini mwingine,
Ndio.
Na Oscar,
tujue wapi hatukufanya sawa sawa, tu improve ili tuweze kuwakaribisha zaidi wadhamini.
Mimi ninachokifikiri, kwa kuwa Vodacom tumewatafuta na wao wamesema kuna vikao vinaendelea vya ndani, vitakapokuwa tayari vikao hivi watarudi kwetu na watatupa taarifa rasmi kwa nini wameamua kujiweka pembeni.
Vya ndani ulisema hivyo.
Baada ya kuijua hapo, tutapata tena kuzungumza na upande wa pili. Nafikiri hili liishie hapa Jeff, ili tuende tukaangalie taarifa nyingine.
na mimi labda kabla haijaisha, mimi nakubaliana slightly, nakubaliana anachosema Oscar kwa maana kwamba moja kati ya matatizo makubwa ambayo tunayo ni kumtendea haki, mdhamini haki yake. Na wengi huwa, mimi narudi kwenye kauli yangu ile ile kwamba huwa tunahisi tu kwamba Sudi ukianzisha timu kwa Man United pale wadhamini inabidi waje, au hata wakija kwa sababu tu wewe una timu, lakini hakuna wajibu ambao wewe unawajibika kwa yule mdhamini ili na yeye apate stahiki yake. Lakini pia matatizo tumekuwa nayo muda mrefu. Maestro, utakumbuka nafikiri wakati ambao tuliwahi kuwa na mdhamini mmoja alijitoa kwa sababu kuna timu ziliongezwa kwenye ligi. Yeye ka sign up kudhamini timu 10, nyinyi mmemuongezea timu tatu, hela hizo timu tatu anatoa wapi?
Sawa, hili tuliache hapo.